Baada ya Kusah kutangaza kwamba atafanya kolabo na mzazi mwenzake Ruby, baadaye Aunty Ezekiel akaja juu kwamba hawezi kufanya ngoma na mwanamuziki huyo. Kusah ameweza kumjibu Aunty. Kusah ameweza kumjibu hivi: Aunty Ezekiel hana ubavu wa kunizuia kufanya kazi na Ruby kwa sababu hizi ni kazi, ina maana atakuwa ananizuia kufanya kazi, nitaishije sasa? Mimi ndio mwanaume ndani ya nyumba na mimi ndiye mwenye maamuzi, mimi ndiye nafaa kusikilizwa, atake asitake. Nikiamua kufanya kazi na Ruby naweza kufanya bila pingamizi, ili mradi mapato yanaingia. Hivyo ndivyo ambavyo Kusah aliweza kumjibu Aunty Ezekiel kwamba hawezi kumzuia kufanya kazi na Ruby ikiwa wote ni wasanii Bongo Flava. Kusah na Ruby walikuwa ni wapenzi huku ikiwa wote ni wasanii na baadaye wakabahatika kupata mtoto mmoja. Lakini baadaye Kusah aliweza kutoka na kwenda kwa Aunty Ezekiel, ambapo Aunty Ezekiel aliweza kuwa naye na kubahatika kupata mtoto mmoja ambaye mpaka sasa Kusah wanaishi naye na Aunty Ezekiel. Hivyo watu wakadai kwamba Kusah pengine hawezi kufanya kolabo na Ruby kwa kuwa ni mzazi mwenzake au ex wake. Hivyo akadai kwamba Aunty Ezekiel anaweza kazuia kwa usifanye kazi hata kama ni wasanii wawili, kwa kuwa washazana, washawahi kuzaa mtoto. Lakini kwa upande wake Kusah ameweza kumjibu kwamba yeye ndio mwanaume na yeye ndio anafaa kusikilizwa ndani, na kama atakatazwa na Aunty basi sasa ataishije, na kama sio hivyo basi atake asitake, akiamua kufanya kazi na Ruby anaweza kufanya bila pingamizi, ili mradi mapato yanaingia kwake. Hivyo Aunty Ezekiel hana ubavu wa kuweza kumzuia mwanaume. Hivyo tutegemee kwamba kama endapo itatokea kolabo kati ya Kusah pamoja na Ruby, basi muda wote kolabo hiyo itatoka na Kusah atafanya naye bila pingamizi lolote Aunty Ezekiel. Hili litokana na minong'ono na mvutano ambayo ipo kati ya Kusah, ipo kati ya Aunty pamoja na Ruby.